Mgeni rasmi na walioalikwa wote mliopo hapa, kama kuna siku nimefurahi leo, nimefurahi sana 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 sana, zaidi ya sana. Katika mambo ambayo mheshimiwa nimefurahi, la kwanza, mambo matatu, lakini la kwanza leo hapa katika kuadhimisha au kukamilisha huu mwaka na kukaribisha mwaka mpya, la kwanza kabisa kwamba tunauaga mwaka 2025, tunaingia mwaka mpya na waziri wetu mpya ambaye tunaenda naye. Tunajihisi tuna bahati sana sisi KVZ, uongo kweli? Yaani waziri mpya kwa mara kwanza anakwenda kwenye sherehe kama hii, yaani tunaingia naye mwaka mpya 2026 tukiwa na waziri wetu hapa hapa na tuko naye hapa KVZ na tunatamba naye. Hilo nimefurahi sana. Sasa nimeambiwa niseme machache na muda unaenda, sina chengine chochote cha kuongea isipokuwa tu niwashukuru mliokuja, kwa sababu kualikwa shughuli ni jambo jingine na kwenda kwenye shughuli yenyewe ni jambo jingine. Niwashukuru sana mlioacha kazi zenu mkaja hapa. Nimshukuru Mheshimiwa Waziri ambaye yeye ratiba imembana sana, lakini akasema hapana, nakuja kumuunga mkono.
Kwa hiyo awali ya yote nianze kutumia nafasi hii kwanza kumshukuru Subhana wa Ta'ala kutujalia leo tukaweza kukutana kwenye shughuli adhimu yenye maudhui mawili. Moja, kuwaaga viongozi wetu, viongozi wenzetu, wafanyakazi wenzetu ambao tulifanya nao kazi kwa muda wote. Lakini pili, kuukaribisha mwaka mpya na kuaga mwaka 2025. Sote tumshukuru Mungu kutujalia kudiriki kuona mwaka 2026. Kitendo cha wenzenu kuaga leo, sote tukashiriki pamoja kufurahi na nyinyi, ni kuonyesha kwamba maisha yenu yanaenda kuwa kama vile mko ndani ya jeshi. Na nyinyi mjue kwamba mtakapoondoka hapa ni kwenda kuvua uniform tu, lakini kiroho, moyo na mwili mnabaki kuwa wanajeshi wa akiba ndani ya nchi yetu. Hivyo ni wasihi sana muendelee kwenda kuwa wazalendo, waadilifu, watiifu, lakini kuendelea kushirikiana na serikali na dola kila pale ambapo mlikuwa nyinyi mnatumika wakati ule. Basi inabidi kwanza nihesabu maneno yangu hayo nimesema ndani ya miaka miwili. Moja, mbili.
Na mtazamaji wa KVZ Online TV, bado tupo na wadau mbalimbali walioshiriki katika sherehe yetu hii ya mwaka mpya wa 2026. Na hapa tunaye mgeni mwingine yupo katika red carpet, atajitambulisha na kutuambia kwa nini ameamua kuja kuadhimisha mwaka wa 2026.
Asante sana. Mimi ni kamishna msaidizi mwandamizi Daktari Seif Maabad Makungu, ni katibu wa Tume ya Utumishi ya Idara Maalum za SMZ. Kwanza nimefurahi sana kupata mwaliko kwenye sherehe hii ya kukaribisha mwaka mpya 2026. Binafsi nimefarijika sana namna ambavyo shughuli ilivyoandaliwa, lakini kwa kuwa mimi ni sehemu ya utumishi wa idara maalum kama katibu, na leo moja ya shughuli iliyopangwa kufanyika hapa ilikuwa ni swala la kuwaaga wastaafu. Nimefarijika sana kuona namna gani organization ya chombo chetu cha KVZ ilivyo, kwamba mkuu wa kikosi hichi pamoja na maafisa na askari wenzao ambao wanatarajia kumaliza utumishi wao muda mfupi ujao. Mimi nitoe wito kwamba swala hili la busara, askari huwa wastaafu isipokuwa huwa wanavua uniform. Kwa hiyo bado tuendelee kuwezana na namna bora kuwezana hii kuagana kwa wema, lakini pia kutoa mashirikiano kwa wale wastaafu ambao tayari wameshastaafu. Lakini pia nitoe wito kwa idara maalum za SMZ nyinginezo, Kuiga mfano mzuri, kizuri huigwa. Kwa hivyo mimi niseme kama katibu, kuna haja kwa vikosi vingine navyo kuimarisha namna bora ya kuaga wastaafu wao, kwa sababu watu wengi wanatumia muda wao wa maisha kwenye kazi. Ni vyema wanapomaliza utumishi wao basi kuagana kwa wema, ili kutengeneza ile bondi ambayo itakuwa na matokeo chanya pale tutakapokuwa tunahitajiana kwa njia moja au nyingine. Nashukuru sana.
Asante sana na nikutakie heri ya mwaka mpya.
Asante sana wewe pia. Heri ya mwaka mpya.